Za Mtume Paulo ambaye alikuwa anazungumza na kanisa la Mungu, na amezungumza sana katika waraka huu juu ya kufurahi wakati wote, nyakati zote, iwe ni nyakati nzuri, iwe ni nyakati za hatari, iwe ni nyakati za shida, iwe nyakati za matatizo, lakini anasema kwamba furahini siku zote. Na anazungumza, anasema ya kwamba tujihadhari na mbwa na tujihadhari na watendao mabaya, tujihadhari na wajikatao, sio wajikataao, wajikatao. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anapozungumzia kujihadhari na mbwa, mbwa wametajwa katika maeneo mbalimbali katika Biblia. Ukienda kwenye Mathayo utakuta, lakini ukienda katika kitabu cha Ufunuo anazungumza kwamba huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumzia mbwa, kabla sijazungumzia hilo neno mbwa, hebu tusome katika Mathayo 7 mstari ule wa 15 na 16. Twende kwanza hapo. Mathayo 7 mstari ule wa 15 na 16. Neno la Mungu nasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Kwa hiyo anapozungumza kwamba kujihadhari na mbwa, unaposikia kwamba mbwa mwitu ambao juu wanaonekana kwamba ni watu wazuri, juu wanaonekana kwamba ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sifa za mbwa mwitu wakali ni mbwa, kuna mbwa kama mbwa wa kufugwa, lakini kuna mbwa mwitu ambao wao ni wanyama wanaishi maporini. Hawa tabia zao si tabia nzuri. Anasema kwamba mbwa mwitu wakali. Sasa Paulo anasema kwamba tujihadhari na mbwa mwitu. Mbwa mwitu, anapozungumzia mbwa mwitu anazungumzia wamo humu ndani makanisani, lakini hutawatambua kama huko rohoni, kwa sababu asili Mafundisho potofu. Hawa ni mbwa mwitu, yaani manabii wa uongo, watu wanaoleta mafundisho ambao si ya kweli. Hawa wanaitwa mbwa. Kazi yao ni kuzurura, kazi yao ni kuleta, kubadilisha vitu, kazi yao ni kuleta vurugu, kazi yao ni kuingia kwenye kundi na kulitawanya kundi. Hawa ni mbwa, wanaonekana kwamba ni watu wazuri, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho unakuta kwamba juu wamejifunika vazi la kondoo, ni watulivu, lakini ukiingia ndani ni mbwa mwitu wa kurarua kundi. Sasa anasema kwamba hawa ujihadhari, kwa sababu kwa matendo yao tu utawafahamu, utajua kwa matunda yao, utajua kwa usemi wao. Hata kama watavaa kondoo, ngozi ya kondoo nje, lakini tabia yao itajulikana tu pale ambapo kuna kuwepo na utendaji. Sasa hawa tunapaswa kwamba tuwe macho. Usipokuwa macho, ataingia, ana uwezo akaingia ndani, ana uwezo wa kukaa kanisani hata kwa miaka, lakini wakati anapoendelea utajua tu anatenga watu. Utakuta amekuwa na makundi kundi ndani ya kanisa. Anaweza kubadilisha neno linalofundishwa akaleta mafundisho mengine potofu. Ana nguvu ya kuweza kukuelimisha na kukutoa katika lengo. Ana uwezo wa kukupa fundisho ya kumsema mtu mpaka unaweza kumchukia hata yule mtu. Huyu unapaswa kujihadhari naye katika kundi. Kwa hiyo mtu ukiona kwamba yuko kinyume na mpango wa Mungu, yuko kinyume na madhabahu ya Kristo, jua kwamba huyu ni mbwa mwitu mkali, jihadhari naye. Tena mkimbie, maana yeye hana haya, hana aibu. Ndio maana ukiangalia ile kundi la wanyama, anaweza akaja mmoja mbwa mwitu kwa mnyama, hata kama ni mnyama mkubwa anayeogopeka pale porini, lakini anakuja anachokoza, lakini wenzake wakijua wana uwezo wa kumzunguka yule mnyama, na yule mnyama anapotaka kutoka hawezi kutoka kwa sababu amezingirwa. Huyu atashika mkono, atatafuna mkono, huyu mguu, unashangaa wameshatoa na matumbo ya ndani, maini na kila kitu, mpaka yule mnyama anadondoka, tayari ameshamalizwa. Sasa adui hatumii mtu wa nje kulivuruga kanisa. Adui anatumia mtu wa ndani, ndiye anayekula sambamba, ambaye anajua siri za kanisa. Adui anataka yule mtu ambaye Yesu hazungumzii mambo ya mwilini, anazungumzia mambo ya rohoni. Maana ndani ya moyo wa mtu kuna uchafu, kuna uzushi, kuna magomvi, kuna mauaji. Sasa hiyo ndio tohara ambayo tumetahiriwa ya kwamba unapookoka unatolewa huko katika uzushi, unatolewa huko katika mambo mabaya ya uzinzi. Unakuta kwamba nilikuwa mzinzi, nilikuwa ni muongo, nilikuwa mtu ambaye sifai, lakini Yesu alipoingia ndani yangu alinifanyia tohara ya rohoni, nami sasa nikawa kiumbe kipya. Ndio maana anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayo ambayo nilikuwa nayafanya siwezi kuyafanya tena, kwa sababu tayari Yesu Kristo ameondoa ule uchafu ambao ulikuwa unaniweka mbali na Mungu. Sasa amenisogeza kwa sababu nimekuwa kiumbe kipya, amenisogeza karibu na Mungu. Sasa ninamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anazungumza sasa baada ya kumpata Kristo, baada ya kumpata Yesu Kristo, akaona kwamba yale mambo yote aliyokuwa anafanya kumbe ni mambo ambayo yalikuwa hayana faida. Ingawa wakati alikuwa hajaokoka, alikuwa akifanya mambo hayo, alikuwa anaona kwamba ni ufahari mkubwa. Ndio maana katika waraka huu wa Filipi anazungumza, anasema kwamba katika Nilikuwa nikiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nimepata hasara ya vitu vingi, nimepata hasara ya mali, nimepata hasara ya muda, nimepata hasara ya vitu vingi sana. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Unajua katika wokovu, ili ujue kwamba wokovu umeupokea, unamuishi Kristo, umemshiba Kristo, Umemshiba Kristo. Kila unapotembea harufu inayotoka ni Kristo. Kila kitu ulichokuwa unakifanya mwanzo kwako ni hasara, yani umeingia hasara ya vitu ambavyo ulivyokuwa unavipenda, ambavyo uliona kwamba ni vya thamani, lakini kwa sababu umempata Kristo ukamwona kwamba yeye ni wa thamani kuliko vile vyote ambavyo ulivyokuwa unavipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapookoka uachane na vile vitu unavyovipenda wewe. Ulikuwa na marafiki wazuri, ulikuwa na mambo mazuri ambayo hata ukisimama mahali unajulikana kila mahali, lakini hayo yote Paulo anasema niliyahesabu kuwa hasara, niliyahesabu kwamba si kitu kwangu, kwa sababu nimemwona Yesu Kristo ni mzuri zaidi ya vitu vya duniani. Unajua unapokuwepo na Yesu Kristo, alafu kama umemwishi Yesu Kristo na umemshiba Yesu Kristo, sidhani kama utalegea katika wokovu, sidhani kama wewe utaanza kuhangaika kwenye wokovu, sidhani kama utatangatanga kwenye wokovu, kwa sababu unajua kwamba kitu ulichokishika ni cha thamani. Ndio maana Paulo huyu huyu katika Timotheo anasema kwamba shika sana kile ulicho nacho, mtu asije akaitwaa taji yako. Ndugu, nikwambia kwamba kama utajua uzuri wa Kristo, mambo ya duniani hayatakusumbua. Kama utamchukua Yesu Kristo ukamwishi ndani yako, ukatembea na Yesu ndani yako, vitu vyote vya kidunia utaviona kwamba vina maana kwako. Wapo watu ambao walikuwa ni matajiri, walikuwa wanafanya vitu vibaya, walikuwa wanatoa makafara wakifikiria kwamba ndio uthamani, lakini walipompata Yesu Kristo waliona kwamba hivi vitu vyote havina maana kabisa. Unapomwishia Yesu Kristo ni wa thamani kuliko vitu unavyovipenda. Tumepoteza marafiki wengi, tumepoteza hata ndugu wakati mwingine kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo anasema kwamba anayempenda ndugu kuliko mimi, anayempenda mke kuliko mimi, anayempenda mwanaume kuliko mimi, anayempenda wazazi kuliko mimi, hanistahili, hastahili kuwa mwanafunzi wangu. Kwa nini amezungumza hivi? Yesu ni namba moja. Yeye ndiye anayekufanya kukuunganisha na hawa watu. Lakini kama huna Yesu, wewe utawapenda watu wengine kuliko Mungu, kuliko Yesu Kristo ambaye amebeba uhai wako, ambaye amebeba uzima wako. Haleluya. Paulo alizungumza mambo mazito, ukisoma katika nyaraka zake anazungumza mambo mazito. Baada ya kumpata Kristo, aliona mambo yote akayahesabu kama uchafu, kama mavi. Maanake vitu vyote, utajiri, elimu na kila kitu, aliona kwamba kwake havina faida, lakini mwenye faida katika maisha yake ni Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Tunapaswa kuona kuwa Yesu ni wa thamani sana kuliko mambo yetu tuliyo nayo. Kumpata Yesu ni gharama, ni lazima uhesabu gharama. Kumpata Yesu na kuishi na Yesu na kutembea na Yesu na kukaa na Yesu maisha yako yote ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ni gharama kwa sababu umeamua kutabika. Ukisoma huu waraka huu, Paulo mpaka amefikia hatua anasema kwamba nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa kukosa, nimefundishwa kushiba. Yaani anasema vitu vyote nimefundishwa. Ina maana kwamba maisha ya namna yoyote ambayo unayoyapitia, amesema amefundishwa kuyaishi. Ndio maana upendo wake ameumimina kwa Yesu, kwa sababu vitu vyote hivyo amefundishwa.
Haimaanishi kwamba hatutakaa kwenye utajiri, lakini namba moja katika maisha yako ni nani? Mtu wa thamani katika maisha yako ni nani? Ukimweka Yesu kwamba ndiye wa thamani, utapata vyote, kwa sababu yeye ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma katika neno la Mungu anasema, Paulo anasema ya kwamba nataka nimjue Yesu na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, ili nifanane naye katika mauti yake. Asingezungumza maneno mazito namna hii kama hana Yesu. Kama hauna Yesu, huwezi kuzungumza vitu kama hivi. Lakini anazungumza kwamba nataka nimjue Yesu. Tumeimba hii tenzi ya rohoni ya kwamba nataka nimjue Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake, zaidi nimpendeze Yesu katika maisha yangu. Nikwambie mpendwa, katika nyakati tunazoishi za sasa hivi ni kujikita kwa Yesu, ni kumjua Yesu, ni kumfahamu Yesu, ni kuliishi neno la Mungu, ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Usiku nilikuwa na tafakari, nikamwambia Mungu, ninakuhitaji katika maisha yangu, katika umama wangu, katika miaka ulionipa mpaka sasa hivi nilipofikia. Kama sio wewe Yesu, nisingeweza kufika hapa nilipofika. Ni neema ya Mungu. Tangu Yesu ameniokoa sijajuta. Na namshukuru kwa sababu aliokoa maisha yangu nikiwa binti mdogo sana. Na nimeishi maisha hayo mpaka nimefika mwaka huu ni mwaka wa 50. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amenitoa kwenye ujana mpaka nimefikia umri huu wa nusu karne. Ninamtukuza Mungu hata kuona siku hii, hata kuona watoto wangu. Kuna kipindi nilifikia nikasema kwamba sijui kama naweza kuona watoto wangu, sijui kama naweza kuona hata kazi za watoto wangu, lakini leo ninamtukuza Mungu, amenipa nguvu na anaendelea kunipa nguvu na anaendelea kunishika na uwezo wa kwenda mahali na kurudi na kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu bado Mungu amenipa nguvu. Ni wakati wa kumtumikia Mungu. Ukimwona kwamba yeye ni wa thamani, haitajalisha kwamba uko wa namna gani, haitajalisha kwamba unatembea katika maisha ya namna gani. Wako wengine wamekata tamaa, wako watu wamevunjika moyo katika safari ya kumjua Yesu, katika safari ya kumwinua Yesu. Wako watu wamekata tamaa, lakini nakushauri mchana wa leo, no kukata tamaa. Wakati unakuja wa kuburudika kwako, ni wakati wa kusimama na Bwana, ni wakati wa kumjua yule uliyemwamini. Usimwache, usimwache Yesu. Haya maneno ni amini na kweli. Ukimwishia Yesu anakutengeneza, anakupa afya nzuri, anakutia nguvu, unaweza kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, kuna siku nilikuwa nazungumza na watu tulipoenda nyumbani, tumeenda kule kuzika. Nimefika kule nyumbani, watu wakaanza kushangaa, watoto wa kaka zangu wakaanza kunishangaa. Nikawaambia mnanishangaa? Nikasema shangazi, yaani hauzeeki. Nikamwambia siri ni moja, Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yote katika yote. Yaani kama hauchezei dhambi, kama huchezi na wokovu, ni lazima upewe marupurupu, ni lazima Bwana akutengeneze, ni lazima akupe afya nzuri, kwa sababu umemjua yeye, hata kuacha kama ulivyo. Unajua mtumishi wa Mungu huyo alivyokuwa anajitambulisha hapa, akasema kwamba ameokoka kwenye miaka 80 na kitu. Nikasema hawa ndio watu wa kufunza vijana ya kwamba nilitoka wapi naelekea wapi. Anaenda kuona mwisho mwema. Ukikaa na Yesu na kuzeeka, anakutengeneza kila wakati, anakutengeneza kila wakati, kwa sababu anajua kwamba kuna kitu alichowekeza katika maisha yako. Juzi wakati tunasafirisha msiba, tuko pale Muhimbili. Sasa wakati tuko pale Muhimbili tumesubiria kwamba maiti ingie ndani watu wafanye ibada. Nilikuwa na Waislamu walikuwa wamekaa hapa, maiti yao ilikuwa ndani, walikuwa kwenye ibada. Sasa wale wanawake wamejifunga ushungi. Nimekaa hapa na wao wakakaa hapa. Wakaanza kuzungumza. Yule ndugu akaja kuweka picha yule binti yetu yangu pale kwenye jeneza lake. Akasema, jamani yule msichana ni mzuri jamani. Jamani kama vile hajafa vile jamani. Jamani, kwani aliumwa nini? Mbona miaka midogo sana? Wakaanza kuzungumza, mimi nawasikiliza. Wakazungumza. Akasema, kipindi hiki Adui amemaliza. Vijana, ishini maisha matakatifu. Mchukue Yesu, ni wa thamani. Usibangaize mambo ya huko nje, usichukue huku na huku. Leo uko kwenye wokovu, kesho haupo. Hapa unaonekana kwamba uko mzima, uko vizuri, tunaabudu wote kwa pamoja, lakini ukiondoka hapa, huyu mtu mwingine huwa ni mbwa mwitu. Hiyo haitakiwi. Kama umeamua kukaa ndani ya Yesu, ishi maisha yanayompendeza. Kama umeamua kutoka nje, basi toka nje, ili wakati mwingine usije ukajuta ya kwamba ulipoteza muda wako. Wakati tulio nao sio wakati wa kupoteza muda, sio wakati wa kubangaiza, sio wakati wa kuhangaika. Sijui leo uko kwa fulani, kesho uko kwa fulani, kesho uko na huyu, kesho uko na huyu. Yuko mwanaume anayezidi wanaume wote ambaye ni Yesu Kristo. Ukimpata huyo ni wa thamani, atakupatia kitu cha thamani katika maisha yako. Acha kuhangaika. Leo uko kwa fulani, kesho uko kwa fulani. Leo ukija hapa unalia, unabubujika. Sisi tunaona kwamba uko vizuri. Tusifanye wema machoni petu. Tusifanye wema kuwapendezesha watu au kumpendezesha mtumishi fulani au kumfurahisha. Unajidanganya. Ni bora vitu unavyovifanya fanya tu wazi. Hata kama umemwona mchungaji usikwepe kwepe, fanya tu kwa wazi, kwa sababu hiyo ni faida na hasara kwako. Ndio maana Paulo akasema kwamba nimeona vitu vyote hivyo ni hasara, yaani nilikuwa napoteza muda, lakini nimempata Yesu. Ninamjua aliyeniokoa, ninajua aliyeniita, nimemjua ya kwamba ni Yesu ambaye ndiye anayefanya maisha yangu niwe hivi nilivyo. Usidanganyike. Kama umeamua kuishi na Yesu, tuko katika nyakati mbaya, tuko katika nyakati za hatari. Ukitoka huko duniani ni vilio, watu wamechakazwa. Yaani nilirudi nikikaa hivi na tafakari ya kwamba inawezekana ningeendelea kuishi maisha huko duniani hata mimi nisingepona kama sio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nisingepona, inawezekana hata na mimi ningechakazwa, lakini kwa uthamani wa Yesu akaniokoa, akanitoa huko huko, akanileta kwake. Na namwomba Mungu nisaidie nisije nikateleza hadi uzee wangu, hata atakapokuja kunichukua niweze kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Paulo anasema namjua, ninamjua aliyeniita. Ukisoma katika Kolosai 1, Wakolosai 1 mstari ule wa 24. Wakolosai 1